Kamekaa vizuri sana.
Tunashukuru kwa kweli, kama amekaa vizuri tunashukuru. Amekaa vizuri.
Tunamshukuru Mungu sana. Hapa tuko Ilomba, mitaa ya Ilomba hapa kwa mtumishi wa Mungu Baraka. Tuko hapa kwa mtumishi wa Mungu Baraka hapa na mtumishi Mtaturu hapa. Ni watu ambao walipokuja walikuwepo kuwepo tu. Walipokuja kwenye ibada zetu hizi, ingawaje Baraka ulikuwa na kaduka Tunduma,
Lakini nilifunga, kwa nilipokuja hapa nilikuwa zero kabisa.
ulikuja empty. Ulikuja empty. Ni mtumishi Baraka ambaye alikuja hana uwezo kwamba huyu mtu ana uwezo wowote. Alikuja akiwa na hela ya kula tu, na alikuwa anakula kwa shemeji yake ama kwa kaka yake,
Na ile iliisha kabisa, iliisha kabisa.
na hela iliisha kabisa. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa usimamizi wa kiongozi wetu Mbarikiwa, kwa kutusimamia kwa nguvu, hasa kupoza wazo linalofanya usiweze kufanya kazi, kwa sababu wengi wao wanashindwa kufanya kazi kwa sababu kuna wazo linamsumbua. Ukilipa wazo, ukilipa nguvu wazo linalokusumbua, hautafanikisha kitu kingine chochote.
Kabisa.
Ukilipa wazo kwa mfano la wanawake, basi utashinda unakagua wanawake tu humo, hakuna utakachofanikisha. Lakini asante Mungu kwa kuwa tulisimamiwa vizuri na watumishi wa Mungu. Huyu alikuja akajaribu mara ya kwanza, akakimbia, kaenda Dar es Salaam huko, katimuliwa, kaenda kambi moja ya kikosi kazi, katimuliwa pale, kaambia watu aje huku huku. Kwa alipokuja huku kajiuliza sasa nafanya nini? Kwa tupo kwa mtumishi wa Mungu Baraka. Tunachotamani ni sisi tumesimamiwa mpaka tukaweza kwa hatua hii ambayo unaiona kwa mtumishi Baraka hapa na mtumishi Mtaturu hapa. Yeye ni mshonaji mpaka viatu rangi si mpaka nini, ni mtu mabegi anashona kila kazi. Kwa hiyo tuko hapa, mimi niseme tu mtumishi Baraka, hongera sana kwa kazi ambayo umeifanya hapa. Tunaona hatua hii ni kubwa sana. Alafu tukupe tu hongera kwa sababu unajiuliza kwa hali ile
Kweli tuna kweli mimi nashukuru japo ukweli ni kwamba hata nilipokuwa nakuja Kikosi Kazi, nilikuja mara ile ya pili nilikuwa na nauli tu.
ingekuwaje. Ndio baba. Ndio.
Yaani wakati niko Kigamboni, pasa ananiambia inabidi urudi Mbeya.
Ndio.
Nilifika hapa nilikuwa na nauli tu.
Okay.
Kabisa kabisa. Kwa hiyo nilipofika hapa, kwa sababu nataka kufanya ibada, kwa hiyo nilianza kufanya kazi za ndugu yangu.
Ndio, sogea hapa mtumishi. Ndio.
Nilianza kufanya kazi za ndugu yangu kwa sababu yeye ndo alikuwa anaendelea na kazi za viatu vya mtumba. Kwa hiyo mimi nilikuwa nauza viatu vyake. Asubuhi tunapakia viatu kwenye begi, tunaenda mtaani, mimi alikuwa ananipa tu hela ya kula. Kwa hiyo
Utumie nguvu kidogo kwa sababu ya barabarani.
ndio kwamba nilipokuwa nimekuja Kikosi Kazi nilikuwa zero kabisa, zero kabisa. Kwa hiyo nilipofika nikaanza kuuza viatu vya ndugu yangu. Kwa hiyo mimi asubuhi tunapakia viatu kwenye begi tunaenda kuuza. Kwa hiyo mimi alikuwa ananipa hela ya kula, na hata wakati mwingine hata sadaka nilikuwa sipewi, nilikuwa sina. Kwa hiyo kwa mazingira hayo tu ndivyo ambavyo nilipokuwa nimeanza hadi kafika mahali, na ukweli hata mtaji wangu wenyewe panya ndo zilizokuwa zimenipa, kwa sababu zilinitunzia kwenye speaker. Nilianzia na 20,000 kuanza nilianza kama na pea 4. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa usimamizi wa pasta,
Anaposema panya zimemtunzia, alipokuwa anafanya fanya tu kazi tu hapa na pale, kumbe panya walikuwa wanabeba hela wanaweka kwenye speaker, wanaweka humo.
wanaweka kwenye speaker.
Kwa siku ya siku anaangalia speaker yake nini, wakati ameishiwa kila kitu, ndo kaikuta fedha mle. Ndio.
Kwa hiyo ndipo mtaji ambao nilianzia na hizo pea 4, na ukweli ni kwamba mimi nachoshukuru mchungaji, hata kama ningefanya kazi nisingefanya kwa namna hii, kwa sababu naona kwamba namna ambavyo walikuwa wakisimama watumishi kushuhudia kwamba tunamshukuru Mungu sasa hivi tuna hatua hii, tuna hatua hii. Kwa hiyo ukitoka wewe unasema kama yule ameweza kwa usimamizi ule, kwa nini mimi nishindwe? Kwa hiyo unakuwa na wazo la kwamba na mimi bado inaweza kuwezekana. Kwa hiyo ndivyo ambavyo imeweza kunisaidia kuanzia kwenye hizo pea 4 mpaka hapa, na bado tunashukuru Mungu kwa usimamizi wa pasta kabisa kabisa.
Ndio.
Naamini kwamba hata kama ningefanya kazi nisingefanya kazi kwa sura hii, nisingefanya kazi kwa sura hii, kwa sababu najiuliza kwamba ukweli ni kwamba sio kwamba maisha magumu ndio yanaosababisha watu wapate hela, hapana, kwa sababu wenye maisha magumu wako wengi, wako wengi na wanatafuta hela hawapati. Lakini ninachosema ni kwamba lazima hata kama na maisha magumu, ili Kuepuka yale, lazima awe na kitu cha ziada, awe na kiongozi ambaye anaweza kumsimamia namna ya kuyaweza hayo mambo mengine.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ninachoshukuru Mungu japo ni kwamba kilichokuwa kimenitangulia kwanza, nilikuwa natamani cha kwanza kilikuwa ni kuacha tabia mbaya, ndio kilichokuwa cha kwanza kwangu.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo hata haya alipokuwa anafundishwa, kwa sababu mimi lengo langu lilikuwa ni kuacha tabia mbaya, kwa hiyo ikanisaidia sana hata kufika mahali kuwa na hatua hii ambayo kiongozi amehusika sana sana sana, amehusika sana kubadilisha akili, amehusika sana kubadilisha akili. Isingewezekana hata kama ningefanya kazi, ningefanya kwa namna ambayo sio kama hii nilionao sasa. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana kwa ajili ya kiongozi ambaye anatusimamia, kwa sababu wakati mwingine unajua kabisa kwamba kwa maendeleo nikiendelea vibaya lazima kule nitaulizwa. Unajua kabisa kwamba kama nitafanya vibaya lazima kule nitaulizwa. Kuna wakati hata kama hujui, unajua kabisa iko siku yote utaulizwa maendeleo yako.
Je, unaulizwa kwa sababu unatakiwa utoe fungu la 10 au unaulizwa kwa sababu gani?
Hapana, sio kwa sababu unataka utoe fungu la 10. Unaulizwa kwamba kwa sababu inaonyesha kwamba kule kwanza michango haipo na elimu tunazozipata zinakutaka ufanye kazi na kwa bidii. Na hiyo kazi kwa bidii lazima itakuwa na matokeo. Kwa hiyo unaulizwa kwa sababu zile elimu ambazo unafundishwa wanajua lazima kabisa zitatoa matokeo. Kwa hiyo unaulizwa ili kwamba kama utaonekana mahali unafeli ili uweze kurekebisha. Kwa hiyo ndio kitu ambacho nashukuru Mungu sana sana kwa namna.
Na wanasema kwamba Mbarikiwa anasimamia sana kuhusu ujasiriamali, anaacha kuhubiri habari ya kwenda mbinguni, anaanza kufundisha habari ya ujasiriamali.
Ndio.
Wewe unaona nini hapa?
Ukweli ni kwamba si kweli kwamba nasimamia ujasiriamali, ila ukweli ni kwamba kwa mazingira jinsi yalivyo ni kwamba kwa sababu pia anavyofundisha kuishi maisha masafi ni huwezi kukwepa kwa habari ya kazi, kwa sababu pia wakati mwingine ili wazo fulani likose nguvu lazima wazo fulani lipate nafasi. Kwa hiyo swala la kusimamiwa kwenye kazi wakati mwingine ni pale mawazo ambayo wakati mwingine hayana yale ambayo wakati mwingine yanakuwa ni mawazo ambayo tuliyaendekeza kwa sababu ya kuwa na muda idle, yani kwamba na muda mwingi wa kuwaza vitu visivyofaa. Kwa hiyo ili wakati kwamba nasimamia ujasiriamali, hapana, ni kwa sababu pia ili uishi maisha masafi ambayo wakati mwingine uwe na muda mwingi kwa Mungu, lazima hata vitu hivi pia vinahitajika vikaziwe mkazo, ili kwamba wakati mwingine hata kwenye maombi ukae uweze kuomba, sababu huwezi kuomba kama vile nyumbani unadaiwa kodi, huwezi. Kwa hiyo hivi vitu sio kwamba
Wanasema eti Bwana atalipa, Bwana atajitwalia. Kuna wakati tu Bwana atajitwalia.
mimi nakataa, kwa sababu tulishawahi kujaribu huko nyuma. Na ukweli ni kwamba kwa sababu mimi nayesema nishawahi kujaribu vitu vingi, hadi nishawahi kutoa sadaka nyingi kwa makanisa ambayo nishawahi kuwepo. Nishawahi kutoa taspika, baadhi ya vitu vingi ambavyo Mungu anisaidie kwa kutoa kule, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo kwa kusimamiwa tu maagizo kwamba fanya kile, fanya kile, unapokuwa kazini kuwa serious, jitihada nyingi, kujiuliza ufanye nini hapa, ndio ambayo imenisaidia sana.
Hongera sana mtumishi Baraka. Basi ni mtu mmoja ambaye anajinyima ili aweze kupiga hatua fulani, kwa sababu wengi wetu tunashindwa kupiga hatua kwa sababu ya kujiachia.
Nashukuru.
Ukiona tu kasoda kale, naomba soda. Ukiona tu chipsi, naomba chipsi. Ukiona kakiatu kamepita, naomba kakiatu. Ukiona kamepita kajinsi, naomba kajinsi. Ukiona kimepita hiki, naomba hichi. Kwa hiyo yeye kafika hapa kwa sababu ya kujicontrol, yani kule kusimamiwa kwingi, na kwamba sio lazima utamani tamani. Na ndio maana yeye alipoagizwa ununue nini? Godoro.
Hata bado sijanunua.
Alipoagizwa nunue godoro, yeye akasema ngoja kwanza nipige pige niwekeweke mambo sawa, ndipo nitakuja kununua vya kununua. Niko na mtumishi Mtaturu hapa. Mtumishi Mtaturu, unasemaje?
Mimi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya elimu za baba na wazazi kiujumla, kwa sababu zimetufanya kuwa kama familia.
Ndio.
Kwa kweli mimi kukutana na mtumishi Baraka hapa kwa akili yangu haiji, yani sioni kama ningeweza kukutana nayo pasipokuwa na viongozi. Na jambo lingine ni habari ya kusimamiwa kufanya kazi.
Kufanya kazi, yeah.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo, kwa sababu mimi kidogo naona hatua, kwa sababu ni mtu ambaye nimetoka Kenya, nimefuata imani hii, na unaangalia tu kabisa nisingeweza kufanya kazi, ningekuwa mzigo kwa watu ambao wangenipokea na nisingekubalika kirahisi. Kwa hiyo mimi kwa hatua hii ambayo nafanya kazi hapa ya kushona viatu, namshukuru Mungu sana. Ili wazo sikuwa nalo mwanzoni.
Ndio, ndio.
Baada ya kupata changamoto kidogo ya kuugua, mtumishi Baraka akanikaribisha hapa, akasema unaonaje ukija hapa tukafanya kazi pamoja. Basi akanipa wazo kwamba tunaweza tukawa tunashona viatu hapa.
Ndio.
Mimi hii kazi naipenda na nimeifurahia kwa sababu ni kazi ambayo natoka nyumbani Ukitoka nyumbani na 500 ukirudi haukosi hela ya kula, kwa sababu unatoka nyumbani unakuja kuzichukua tu ni hela hapa.
Ah, kabisa kabisa kabisa. Ndio, ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa hilo, lakini kitu ambacho nimejifunza kwa mtumishi Baraka sana, ameniambia kwamba njia ya mafanikio ipo kichwani, haipo kwenye kazi.
Mm. Eh.
Kwa hiyo kwenye kazi unaweza ukawa unafanya vizuri, lakini kichwani ukiwa vibaya hauwezi ukawa na mafanikio yoyote.
Eh. Nipe na hicho kiatu nikione cha chini yake. Chini.
Kwa mfano, kuna wakati watu walikuwa wanatoa ushuhuda pale kanisani kwamba kwenye viatu kuna njia, kwenye viatu kuna njia.
Eh.
Ni kweli wengi tulikimbia kwenye viatu. Mimi nilienda kwenye viatu kuuza, lakini nilikosa hela hata ya kula, mpaka ka t-shirt kalichakaa, ka t-shirt ambako nilitoka nako Kenya kalichakaa.
Mm.
Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba sio kwamba tuwe ni watu wa kukimbilia kwenye, yani kukimbilia kwenye vitu ambavyo vinapigiwa kelele, lakini jaribu kufanya wewe mwenyewe kwamba uone kwamba kinakulipa kwa manufaa gani.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo namshukuru Mungu, nafikiri sitasema mengi sana, niseme tu kwamba kazi yoyote ambayo ina usimamizi nyuma ya kiongozi sahihi ina matokeo mazuri.
Mm. Mm.
Amen.
Ndio. Safi sana baba. Basi mimi niseme Mtaturu anaitwa David Mtaturu, mtumishi wa Mungu huyu.
Ndiyo.
Anaitwa David Mtaturu.
Ndiyo.
Alitoka Kenya na alikuja na turubai yake na nini na tusufuria twake. Alikuja sio mzigo, na alikuja ni mtu mwenye mawazo mazuri tu kabisa. Lakini asante Mungu kwa mtumishi Baraka kwa kuwa amemleta hapa na anapata shilingi 500. Tukushukuru sana kwa hiyo hatua.
Labda na ukweli ni kwamba tunashukuru pia hata wazazi, kwa sababu ukiangalia kwamba
Wakati huo niko najaribisha kakiatu hapa. Kaone kabisa ni tuviatu tuzuri sana utu. Tuviatu ni tuna kama hata shilingi ngapi?
25,000.
25,000. Mbona kiatu simple kizuri sana.
Kwa hiyo tunashukuru Mungu hata kwa namna ya kwake. Ukiangalia hata kwamba namna mtumishi ambavyo siku za nyuma alivyokuwa amekuja, hata ukiangalia hata akiba yake sasa hivi nasoma tu vizuri, japo siku zile za nyuma. Tunashukuru Mungu kwa namna hiyo.
Ndio.
Tunashukuru Mungu sana, yani kwamba unakuta hata akiba kidogo kanasoma vizuri, japo sio kipaumbele sana, lakini pia kulingana na elimu tunachojua kwamba wakati mwingine ili fedha wakati mwingine uipate lazima inataka uwekeze nguvu kubwa ili uipate, lakini tunachojua kwamba kitendo cha kuwa na hatua huku kidogo kinaweza kukusaidia hata kwenye mambo ya Mungu kuyaelewa vizuri, kwa sababu ni mambo ambayo hata kiongozi anafundisha hivyo, japo sio vipaumbele vyetu kuwa na fedha, kwa sababu bado sio kipaumbele, sio kipaumbele kabisa.
Sio kipaumbele kuwa na fedha. Kipaumbele ni kufanya kazi.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Kwa hiyo kwa hayo ndio yanayotoa hayo matokeo, lakini tunashukuru Mungu kwa
Mtumishi Baraka, tu viatu twako ni tuzuri utu. Twa Mungu pana tu viatu hapa. La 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 la. Hiki 25,000, alafu si unaweza ukamtumia mtu popote.
tunamtumia, ndio.
Bei ndogo kabisa, ni kiatu cha mtumba ila kizuri sana sana sana. Ah, watu wa Mungu. Tuseme nini? Hatuna maneno mengi sana, lakini mimi niseme tu hongera mtumishi kwa kazi yako ni njema sana.
Tunashukuru Mungu.
Amen, amen.